Mtazamaji wangu, leo ni siku njema Mungu ametenga ili tuelimishane, tufundishane kuhusu wakati mtu amepatwa na msiba. Tuwe watu wa kunyenyekea na kuombeana. Wacha niombe kwa ajili ya mafundisho haya. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru jina lako nikisema na asante. Umekuwa mwaminifu, umetulinda usiku wote, tumeona jua, tunasema na asante. Mungu wetu, utuonekanie katika mafundisho haya. Baba, tukifundishana tuelewe, tashukuru jina lako. Ni kwa Yesu nimeomba. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka tuelimishane kuhusu mtu amepatwa na msiba. Mtu akipatwa na msiba, natakana tutulize moyo ule mtu amepatwa na msiba, tumtulize. Tusiwe watu wa kuona jambo lile alifanya, jambo lile ametenda, jambo lile wanaongea. Wakati wa ibada unapata mtu anaongea mambo machafu kwa ule amepatwa na msiba. Chukua jukumu umwendee kabla apatwe na msiba, mfundishane na mmalize mambo ya aibu ndogo ndogo kwa matanga. Nataka tufundishane, tutulizane mioyo. Tuliza mwenzako moyo, tuliza mwenzako mwenye amefiwa moyo, wacha kumchimba. Nasoma hiki kitabu. Kitabu ni Yeremia 16. Yeremia 16, niko na tumaini utanifuata polepole. Inasema hivi, 16:6. Wakubwa kwa wadogo pia wote, wakubwa kwa watoko wote pia watakufa. Katika nchi hii hawatazikwa, wala watu hawatawalilia, wala kujikatakata kwa ajili yao, wala kujinyoa kwa ajili yao, wala watu hawatameka mkate kwa ajili yao wakati wa kuomboleza, ili kuwafariji kwa ajili yao waliokufa. Wala watu hawatawapa kikombe cha faraja, wala wanywe kwa ajili yao ya baba yao au mama yao. Wala usiingie ndani katika nyumba yenye karamu kuketi pamoja nao na kula na kunywa. Biblia ni mzuri. Biblia ni andiko linatufundisha kama sisi wachungaji, kama sisi waombolezaji, kama sisi wanadamu. Mwanadamu chini ya jua hakuna mkamilifu. Tushauriane, tunafundishana. Nataka Biblia imesema ya kwamba wakati uko na shida kwa boma, wacha kuliokoka ama chukua imani. Hata ikiwa unaenda kanisa kani, chukua imani. Chukua imani ya kusimama, ionyeshe ya kwamba umesimama. Wokovu wako uonekane wakati wa shida. Utapata mpendwa anasikia ripoti jamii yake mmoja amekufa, anaanza mbio kwa tauni, mbio tu kulia, anaanza kurusha mikono akipepa manguo. Biblia imetuambia hakuna haja ya kukimbia na kurusharusha mikono. Wakikupigia simu mtu wako amelala, wachana mambo ya kuanza kutoa manguo nini nini. Sarakasi kama hizo utafunjika mkono. Saa hizi kutibiwa ni karama. Tuliza moyo. Utapata mwingine anasema ya kwamba wakati unaenda matanga unachikuta wanakuambia kaa hapa kidogo ukunyweko chai ya shangazi yako ama baba yako. Na unaona Biblia inasema hakuna haja. Wewe ukijua unaenda kwa matanga, Kula chakula yako ushibe, enda kwa matanga. Hakuna haja kuenda kuanza kulaumu, nilienda matanga lakini sikukula, nilienda kwa fulani hawakuniona. Vitu kama hizo zinaharibu ukoo, vitu kama hizo zinaharibu kukaa kikao. Wewe wakati budget inapangwa ya matanga, wewe kuwa karibu na mtu kama huyo akaingi karibu, lakini kulaumu hako sana. Mnafanya wale mtu ambaye amefiwa mpaka mawazo inamshinda, anataka atulizwe. Ako kwa ibada, lakini wanatoka huko polepole, wanakuja polepole kunong'onezea polepole, ati kuku imelemea upande wa mhubiri. Nitafika hapo mahali pa mhubiri, hati sukari imekosekana. Na yeye mlifanya sadaka ama harambee, mkakaa kikao, store iko huko. Wacha tuliza moyo, tulizeni mwenye amepatwa na shida moyo. Mnatenda mambo mabaya. Hata wengine wanajitoa kwa ajili ya kuibia ule amekufa. Unamtuma, anatuma kitu lakini tena wanamuibia. Wako kwa nyumba yake lakini wanaokota vitu tena. Wako kwa nyumba yake, blanketi inaenda, hata vikombe zinaenda, sahani zinaenda. Na wale wanaiba ni wale wa kumlaumu. Wakati anauliza sahani hii ilikuwa hapa imeenda wapi, wataanza kumlaumu. Fulani anajifanya na vitu zake, fulani anajifanya na watoto wake, fulani anajifanya na ukoo wake. Wacha nikwambie, wacha kuharibu maisha ya mwenzako. Tuliza moyo ndugu yangu, tuliza moyo kwako, tuliza moyo, utulize mwenzako moyo mwenye amepatwa na msiba. Mwingine anasema nimekuja hapa, hii chakula inapita tu kwangu ikienda, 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 ikienda. Wacha chakula ipite iende, wageni wametoka mbali, wapate kikombe cha chai. Wewe ni wapoma, nyumba yako ndio hii hapa, nyumba yako ndio hii hapa. Halafu siku ya ushuhuda wanasema, ndugu zangu, kuja mtoe ushuhuda. Unasimama unaanza kusema, ndugu yangu, wewe ni mbaya, unafanya hii, unafanya hii, kwa ajili umepandwa na hasira kwa ajili ya hizo vyakula. Wacha nikwambie, tuliza moyo. Wakati muko na shida kwa ukoo, kaa mahali utulie, ujue la kusaidia mwenzako. Kama uwezi, nyamaza. Kama uwezi, wacha kubeba maneno uende kuchangia. Tuna tena na watu kama hao kwa kuchangia, wanachangia sana. Unaweza pata anachangia, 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 tena yeye ndio wa kwanza, na akiongea anaonyesha kidole ati ako na point, anaonyesha kidole ati ako na point, na point hakuna, ni kuchochea. Alafu wakati unatoka mahali pale unasema wacha nikunywe glasi moja, nitarudi ndio nitasema mambo yake. Wewe wacha tabia mbaya, wewe wacha matendo kama hayo, wewe wacha kujipangia mwenzako mabaya. Kuna wengi wanapangia wenzao mabaya. Wacha, enda uongee na mwenzako pole pole, wacha kumpangia mambo mabaya. Watu wana wivu umejaa sana siku hizi. Hata wengine wanaweza kaa kikao, unaona mtu unafikiria analala, lakini ako tu anatunga mambo yako, anataka kusema. Hapa Biblia imesema Wakristo tukae, tunyenyekee, tuwe tutulize mioyo. Hakuna haja wakati ujue makanisa tena tu, Mungu arutie makanisa wachungaji. Wachungaji Mungu awarutie. Mimi ni mmoja, lakini huwa nafanya ile kitu naona nikisema watu wataelewa. Unapata mtu amefiwa, lakini mnaenda pale na budget. Alafu tena tuko na karani wa budget ya matanga. Macho yake ako sharp. Wakati wanasema nini, ameandika maziwa box mzima, nyama kilo nini mkuu moja yote, kuku inatakana kuku sita, na wanapikia ule alikuwa na mgonjwa, amekaa hospitali, amegonjeka kwa muda mwingi, natakana walipe pesa ndio mgonjwa atoke, lakini hawakuweza, akakufia huko mpaka wamechangisha. Na we unapika budget kama mchungaji.
Jihadhari uangalie yale mambo unatenda. Tena we ni mmoja kwa wale wanachangia kusema hii lazima mchungaji awe na shilingi 30,000 kwa mfuko ndio afanye ibada. 10,000 ndio ibada itendeke. 20,000 unapata 30,000 kwa upande wa kanisa. Biblia imetuambia tuliza moyo, mtulize moyo. Kutuliza moyo, hebu jaribu mrudi kwa kanisa. Mkichanga shilingi 50 50 50 50 50 50, alafu mumpeleke, si mtamtuliza moyo? Mbona mnaenda kwake, mnaona ni nini? Kile kitu mnaona hasa sana, mnaanza kumtolea budget ni nini? Mniambie. Kama wachungaji, Mungu amewabariki, fungu la kumi unapata, sadaka unapata, tena shukrani inaweza kuja. Mbona unajiweka kwa mambo kama hayo? Unatengeneza grupu ya kwenda kuulizia. Wewe chunga maisha yako, tuliza moyo, hubiri Injili, wacha kufinya Wakristo. Tena unapata wakati mnatembea kwa ibada, mnatembea mnaimba, tafadhali huyu mpendwa amelala na siku yake imefika ya kusikwa. Mkisoma vitabu vitatu mnamzike, ni mbaya. Mnaita wale wa kupepa mwili, wa kupepa mwili kwa Kiluhya abachinga ombili abachinga. Hiyo anu mnaona hao ni wachinga wa kupepa, ni wachinga. Sisi tuheshimiane, tuite wakati wa ibada kama hiyo, useme ya kwamba Wakristo wenzangu, njoo tusaidiane tusike huyu mpendwa, sio kuwaita jina kama hilo. Na tena ujue ya kwamba huyo mtu ni mzito, alafu mnachukua mnaenda mpaka kwa keti huko, mnaanza kurudi pole pole na mstari, na hao wameweka kwa mabega. Pengine huyo mtu anatoa harufu, mmeweka tu kwa beka, mnakuja na yeye pole pole. We pastor uko mbele, hiyo harufu haikufikii. Una feel namna gani hao wenye wamepepa mwili hawa, na harufu gani wanapata? Alafu naenda pole pole, wakati mnasika hao wanakasana kuweka utongo nini nini nini, wakati wa kuingiza ule amefiwa kwa nyumba, mnaingia wale wamesika, mmeweka kwa mandizi huko, kwa mapero huko na maharakwe na kideri, na wewe umeenda pole pole tena umekaa na mwenye amefiwa katika nyumba yake, umemuingiza, umemwombea, si uende hati umekaa tena wewe ndio sasa anakulia pale na wewe unakulia hapa, hati unampikia pole pole, iko ya chakula. Mpendwa, rekebisheni mienendo yenu, Mungu atawawacha, mtapaki bure, mtapaki watu wapache tu. Mungu anataka uwe mtu ambaye utanyenyekea na Roho Mtakatifu akutawala akae ndani mwako. Biblia imesema usikae ndani kwa ile nyumba ya karama ya matanga, na we umeketi, wamekuandalia kuku. Badala uchukue hizi vyakula vyako, wale wamepepa mwili wakule, hao ndio walifanya kazi. Wewe ngoja siku ile wale wamefiwa wanatoka kwa nyumba. Tuwe na mpangilio. Wakitoka kwa nyumba wakija kuombea kanisani, ile pasha atakuletea shukrani. Shukuru na hiyo. Ni nini mnaipisha Wakristo? Ni nini mnaipisha makanisa? Mnaleta aibu kubwa. Nawe tena Mkristo, ingia kanisani, ujulikane we ni Mkristo. Ujue wanaume wengi wakikufa, unapata mke ndiye anafanya asiku, lakini mume na hafifu. Jaribu sana wapendwa, Biblia imefungua mambo leo. Yaani nimeona niwafundishe wote hili jambo liingie ndani mwetu na tufanye hivyo. Ikiwa mama anaenda kanisani, amka, amka mapema, jitayarishe Jumapili, enda na mama wa bibi yako na watoto kanisani. Hata wewe watu washuhudie wewe uko na kanisa. Lakini wewe mtu akikuuliza unaenda kanisani, bibi yangu sasa ameenda kanisa.
Walikuambia roho ya mwanamke, moyo wa mwanamke na roho wa mwanaume wanawaza mambo mamoja. Chukua jukumu uwe mmoja wa Wakristo wakiingia kanisani na kunyenyekea, ili watu wote wajue ya kwamba unamtambua Mungu. Wacha mwanamke kutambua Mungu na wewe ukose. Na nimeshindwa tena hata nikiangalia wakati ukienda kanisani unapata watu ni wengi, lakini ukihesabu wa mama ndio wengi sana na wazee ni wachache. Baba, tuliza moyo, leta upendo, ingia kanisani. Baba, usijidharau, tuliza moyo, enda kanisani. Ujue wakati umeumbwa, ulimwengu kuumbwa, mbingu na nchi, Mungu akaweka mwanadamu na kuweka mwanadamu Adam, na akapewa mamlaka kuita majina yote, majina yote. Namaliza, majina yote ya wanyama, samaki, ng'ombe, ngamia, punda, zebra, mpaka ingine hata inaitwa monta, imbulu.